Siku nyingine mmewahi kusikia sikio la kufa alisikiagi dawa? Sasa hatimaye sikio la kufa limesikia dawa bila ganzi. Kwenye show za wakubwa watoto hawaruhusiwi, na ukimwona mtoto ujue katumwa huyo. Wakati Marekani anajichomeka kwenye mzozo wa Ukraine na Urusi, tulimwambia acheze kwa step asimkanyage Putin, maana atafilisika vibaya mno. Yeye akaja na mbwembwe kibao, anasema yeye ndo anaimiliki hii dunia, hawezi kukaukiwa. Akasema anampa Ukraine misaada, sisi tukamwambia sio misaada, ni mikopo, akatubeza kufa. Sasa kiko wapi? Wanakumbuka kujifunika neti wakati kumekucha. Eti leo kwa vinywa vyao Marekani inatangaza kwamba itatoa dola bilioni 20 kama mkopo kwa Ukraine. Vipi ndugu zangu, sauti inatosha au tuweke bezi kidogo? Marekani inapanga kutoa zaidi ya dola bilioni 20 kwa Ukraine kama sehemu ya mkopo wa G7 ambayo italipwa kwa kutumia mapato yanayotokana na mali za Urusi zilizotaifishwa na nchi za Magharibi kama sehemu ya vikwazo vinavyohusiana na Urusi kuitandika Ukraine. Yaani hawa pumzi imewakata mapema mno. Wafuasi wa Kiev wamekuwa wakijaribu kuharakisha mazungumzo juu ya mkopo huo katika juhudi za kupata ufadhili kwa Ukraine kabla ya mwisho wa mwaka, kutokana na wasiwasi unaoongezeka kwamba msaada wa Washington kwa nchi hiyo unaweza kukatwa ikiwa Donald Trump atashinda uchaguzi ujao wa Marekani. Yaani dunia inakwenda kasi sana. Yaani watu wameanza kumtengenezea Zelensky mazingira ya kuferi kwa kumsingizia rais wa zamani wa Marekani Bwana Trump, ambaye aliongea ukweli akasema halioni taifa la kupigana na Urusi. Akasema akikamata tu madaraka pale Marekani, jambo la kwanza ni kukata mirija ya kuingiza hewa kwa Ukraine. Unajua, rais wa sasa wa Marekani ni mtu ambaye kapoteza kabisa ila maana ya Marekani, yani ameidogosha sana Marekani na washirika wake kwamba mataifa zaidi ya 32 yakiongozwa na Marekani yanawezaje kupigana na miaka 2 na taifa moja, na sasa wameanza kusema wanaipa Ukraine mkopo badala ya msaada kama ambavyo wamekuwa wakijitapa. Marekani anazitesa nchi washirika wake kama Ufaransa, ambao sasa hivi raia wake wanaishi maisha magumu sana, makampuni yanafunga ofisi, watu wanaachishwa kazi bila utaratibu maalum, kisa wamefilisika kwa kuipa Ukraine mabilioni ya pesa wakidhani wanamkomesha Putin, lakini sasa hao wanaendelea kujivua nguo kabisa. Tunapoongelea mali za Urusi kutaifishwa, ni kwamba Marekani na washirika wake mpaka sasa wamefanikiwa, wamezuia mali za Urusi zinazokadiriwa kufikia dola bilioni 300 za serikali ya Urusi baada ya mzozo wa Ukraine kuzuka mwaka 2022. Sehemu kubwa ya fedha hizo, karibu euro bilioni 197, dola bilioni 214, zinashikiliwa na kampuni ya Euroclear yenye makao yake mjini Brussels nchini Ubelgiji. Fedha zisizohamishika zimezalisha faida ya pauni euro bilioni 3.4 sawa na dola bilioni 3.7 kufikia katikati ya Julai 2024. Piga mahesabu pesa zote wanazoshikilia za Urusi, halafu eti wanaikopesha Ukraine. Mnadhani pesa nyingine wanazipeleka wapi hizo? Bwana Selemani yeye anapokea msaada wa kuwatengenezea wenzake, yaani Selemani anatoa sadaka ya kujimaliza. Moscow yenyewe imekuwa ikilani uzuiaji huo ikisema kuwa ni wizi na kwamba uchukuaji au utaifishaji wowote wa fedha zake utakuwa kinyume cha sheria na utadhoofisha imani ya kimataifa katika mfumo wa fedha wa Magharibi. Mnamo Juni, wanachama wa G7 walikubali kuipa Kiev mkopo wa dola bilioni 50 ili kufadhiliwa na riba kutoka kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa, lakini pia awali Marekani na Umoja wa Ulaya zilitarajiwa kutoa dola bilioni 20 kila mmoja, huku Kanada, Japani na Uingereza zikipangwa kwa pamoja kukopesha mkopo huo mkubwa. Baadaye, ili kuhakikishia washirika kwamba mfumo wa vikwazo wa umoja huo kwa fedha haujaondolewa, Brussels ilipendekeza kuongezwa kwa miaka 3 kwa mamlaka ya AU ya kufungia mali ya Urusi. Wabunge wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakirejesha vikwazo vyao kila baada ya miezi 6 kwa uamuzi wa pamoja, lakini Hungary yenyewe ilipinga pendekezo hilo hadi uchaguzi wa rais wa Marekani unaotarajiwa kufanyika Novemba 5, 2024. Wiki iliyopita AU iliidhinisha mchango wake yenyewe wa hadi euro bilioni 35 kwa mkopo wa G7, lakini umoja huo Utahitaji kuchangia kidogo. Ikiwa Washington itatoa dola bilioni 20 kamili, basi nchi nyingine zitatoa bilioni 15 kama mkopo kwa Ukraine. Kwa mujibu wa wakopeshaji, pesa hizo zinatarajiwa kusimamiwa na Benki ya Dunia na zitatumika kwa madhumuni maalum, ikiwa ni pamoja na ulinzi au mahitaji ya kibinadamu. Baadhi ya maafisa wakuu wa Marekani wanasema kwamba Washington itatoa dola bilioni 20 zilizokubaliwa hata kama AU itashindwa kumshawishi waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban kuacha kula yake ya uturufu ya kurefusha vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Kwa mujibu wa vyanzo vinavyoamini ni kwamba mawaziri wa fedha wa G7 wanatarajia kutoa tamko kuhusu usambazaji na muundo wa mkopo huo kando ya mikutano ya IMF na Benki ya Dunia inavyotarajiwa kufanyika Oktoba 25, 2024. Yaani hao ndio Marekani ambao kama mlikuwa mnawasikia kwa majirani, basi sasa ndivyo walivyo. Wamehakikisha wameitafuna Ukraine, imeishiwa kila kitu. Sasa wanakuja na tangazo kwamba wanaikopesha, na Marekani ilivyokuwa mjanja kaona azishirikishe nchi za G7 ili Ukraine asije kulalamikia kwamba mbona anakwenda kinyume na makubaliano ya awali, lakini ndo hivyo tena, hakuna namna. Katika hatua nyingine, tukiwa bado hapo hapo Ukraine, mipango ya Zelensky ya kutafuta suluhu ya amani inazidi kushika kasi, ambapo mnakumbuka juzi Bwana Zelensky aliwasilisha mipango yake kwenye bunge la pale Ukraine, ijapokuwa bado inafichwa fichwa, ila inaonekana si rahisi kutekelezeka hata kidogo. Sasa Ufaransa imetangaza kwamba inaunga mkono mpango wa ushindi wa rais wa Ukraine Bwana Zelensky. Ufaransa imesema itafanya kazi ya kuhamasisha nchi za magharibi kuridhia mpango wa ushindi wa kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky. Kauli hii imetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot baada ya kufanya ziara nchini Ukraine. Anasema wa ushindi wa Urusi utakuwa wakfu kwa sheria wenye nguvu zaidi na ungesukuma utaratibu wa kimataifa kuelekea machafuko. Ndiyo maana mabadilishano yetu lazima yatuwezeshe kupata maendeleo katika mpango wa ushindi wa Zelensky na kuhamasisha nchi nyingi iwezekanavyo kukubali ili kuushinda Urusi. Huyu naye anasahau kwamba si tu kuunga mkono mpango wa Zelensky, wenzake walishaunda mpaka kamati ya wachawi kumuua bwana Putin, lakini wapi, wamefanya jitihada zote za kumshinda Putin, lakini milango yote imegonga mwamba. Mwanadiplomasia huyo alikalili kwamba Paris itaunga mkono tena na tena upinzani wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Barrot alisema kuwa Ufaransa iko wazi kwa wazo la kuialika Ukraine katika muungano wa NATO na ni majadiliano ambayo tunafanya leo na washirika wetu wa NATO. Zelensky alifichua mpango wake wenye vipengele vitano katika hotuba yake kwa wabunge wa Ukraine wiki hii, ambayo ni pamoja na matakwa ambayo yalikataliwa hapo awali na uungwaji mkono wa magharibi wa Kiev, kama vile mwaliko wa haraka wa Ukraine kujiunga NATO na kuondolewa kwa vikwazo vya matumizi ya silaha za masafa marefu walizopewa na nchi za kigeni kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Yaani kwa sasa magharibi wanaona bora tu wakubali kwamba Putin kawazidi akili, waharakishe kumsapoti Zelensky katika mpango wake huo ili kabla hajafika Novemba 5 wawe wamemaliza kila kitu, maana wanajua uchaguzi wa Marekani ndio hasa unachelewesha tu mahakama ya hakimu kazi Kisutu Dar es Salaam kufanya uamuzi. Tuweke nukta kwa kusogeza macho na masikio yetu pale Asia Mashariki, ambapo hapo tunakutana na China, ambapo rais wake amelitaka jeshi la nchi hiyo kuwa standby kwa vita. Rais wa China Bwana Xi Jinping amewataja wanajeshi wa nchi hiyo kujitayarisha kwa vita, huku mazoezi ya vita yakizidi kupamba moto kuzunguka kisiwa cha Taiwan. China ambayo inadai Taiwan kama sehemu ya eneo lake imeongeza maonyesho yake ya nguvu katika kisiwa hicho kinachojitawala katika miaka hivi karibuni. Rais Xi Jinping ametoa tamko hilo wakati akitembelea kikosi cha jeshi la ukombozi la watu wa jeshi la Rocket siku ya Alhamisi. Xi alisema jeshi linapaswa kuimarisha kikamilifu mafunzo na maandalizi kwa ajili ya vita na kuhakikisha kuwa wanajeshi wana uwezo thabiti wa kupambana. Wanajeshi lazima waimarishe uwezo wao wa kimkakati wa kuzuia na kupambana. Ifahamike siku ya Jumatatu Beijing ilikuwa imetuma ndege za kivita, ndege zisizo na rubani, meli za kivita na meli za walinzi wa pwani kuzunguka Taiwani, hii ikiwa ni sehemu nne ya maonesho makubwa ya kivita kuzunguka kisiwa hicho.
Viongozi wa kikomunisti wa China wamesisitiza kuwa hawatakata kutumia nguvu ili kuweka Taiwani chini ya udhibiti wa Beijing. Wapo wanaosema huu ni mpango wa Marekani kuhakikisha anaziweka bize nchi zote rafiki na Urusi ili zisimpe sapoti Putin ili Marekani apate upenyo wa kuipiga Urusi, lakini bado tunasema sio jambo jepesi sana hizo ni nchi kuingia kwenye huo mtego wa kitoto.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.